Hapa nipo na mtu mwenyewe huyu hapa. Ni aje mzee?
Ndugu yangu, wewe ni kinyozi, mwandishi wa habari.
Kama
Watu wasijua kanyoa ushaanza kuwahoji.
mimi ni kinyozi, mwandishi wa habari, yote tu sawa. Uko poa lakini?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Yeah.
Mahusiano yako?
Yanakuhusu nini ndugu yangu?
Kwa nini watu wanao date na mastaa waga mahusiano yao waga yanakuwaga ni vurugu vurugu?
Kwani kuna uhusiano gani kati ya uandishi wa habari na umbea?
Hivi huu ni umbea. Hivi ni haya mambo hayanihusu kumbe.
Hivi kwa mwandishi wa habari lazima uwe mbea?
Tumuulize Roger Mastori. Bwana, hongera kwanza sana, umepiga show kali sana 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 Chunya. Ni hii inaonyesha kwamba tunakuwa, huu ni ukuaji. Mimi nakufahamu way back sana, wakati ndo tunaanza, tunapokea mazawadi yetu, tunashinda manini yote haya nakufahamu huko. Lakini naona umegrow kwanza, kaafya kapo sasa hivi, ngozi ina nuru tofauti na kipindi ile.
Na jambo kumshukuru Mungu ndugu yangu.
Si ndio? Bwana, mimi kwanza nataka nijue kwanza kuhusiana na mahusiano yako. Bado tupo kule kule au tumeisha tupo?
Mahusiano yangu wewe wakati master. Ana kuhusu nini jamani? Mtu umeamka unasema nikanyoe kumbe unakuja kujadiliwa. Jamani.
Kwa haupo tayari kuongelea mahusiano yako?
Kwa nini yaongelee? Wewe kwa nini usiongelee mahusiano yako?
Mimi sina mke. Wewe ulikuwa una date na Tunda.
Kwa hiyo yule sio mke, ni mwanaume au?
Alafu mbaya zaidi nimeona kuna video moja umetoa picha ya Tunda ukutani, hali ya kuwa video inaendelea, ile video na kiredio. Mlikuwa mnatangaza show ya Chunya.
Ile picha nilitoa kwa sababu nilitaka watu wa focus na tunachokiongea, wasi focus na vitu vinavyoonekana kwenye video. Kwa hiyo ili kutaka watu wa focus na tulichokuwa tunakiongea mimi na kiredio, nikatoa ile picha nikaweka pembeni kwanza ili tumalizane na tunachokiongea then itarudi.
Sasa ungetoa na kochi kabisa. Hiyo hamna.
No, nilijua tu yani watu hawatasikiza tunachokiongea, watakuwa wanaangalia ile picha ukutani. Na sisi tumelenga kufikisha ujumbe. Kwa hiyo nikataka watu wa receive ujumbe kwanza, nitoe picha ili wa focus na sisi. Tofauti na hapo labda nilikuwa na picha ukutani.
Ila kuona ile picha ukutani inamaanisha kwamba wewe bado una mahusiano na Tunda. Ila kuitoa ile picha ukutani inaonyesha kwamba wewe bado una makando kando kijana. Live hiyo.
Jamani, mbona taifa linakujua kama kinyozi? Huo umbea umeanza lini?
Juma. Umeniita nani?
Juma, vipi shida? Juma,
Juma Lokole ya?
Lokole amepata mpinzani.
Bwana, noma sana. Bwana, hongera sana bro. Ile show ya Chunya kali sana. Kubwa sana sana sana. Imetuonyeshea kwamba wewe ni noma.
Ya, Mungu ana bless, tunapambana mimi na mwanangu Steve na sio mwisho, tuna ndo bado mwanzo, tunazunguka mikoa mingi sana.
Okay, kwa bado kuna ratiba ya kuendelea kuzunguka mikoa mingine.
Yaani kifupi comedy kama Bongo Flava tu sasa hivi. Lazima tuonyeshe watu tunataka tufanyeje.
Umesikia kiufupi comedy kama Bongo Flava tu. Yaani sasa hivi watu wanawasha moto ule ule. Kwa hiyo na show tunajaza kuliko hata wao uende kwa.
Usitumie neno kuliko, tunajaza pia. Yaani tumia neno pia.
Utaki uchanganyishe?
Sema wanajaza na sisi tunajaza pia.
Of course wanajaza, lakini sasa nyinyi mmekuja kitofauti sana. Mmeipa sana thamani comedy, yani mmeipa sana thamani. Vipi kuhusu Wakongo? Hujatamani hata kuwa unaenda labda na Wakongo watu wawili watatu? Maana Wakongo pia wanalalamika sana, unajua.
Nafikiri tutafanya hivyo. Kuna Wakongo kibao ambao mimi nawakubali, hata wao pia wanatukubali na tunatamani sana kuwa nao kwenye timu. Yes, kwa sababu tulikuwa tusiwaite wakongwe, ni watu walikuwa wanashuti zamani, ila bado uwezo upo, talent ipo, kwa hiyo hatusiweke kwenye ukongwe sana. Ila nafikiri mbeleni tuombe tu Mungu, tuombe uzima, tutaungana nao tufanye vitu vikubwa zaidi.
Mimi natamani sana kaka yetu Kingwendu, Bambo, hao ni watu ambao tusiwasahau bwana, au sio?
Mimi nawakubali sana, kwa hiyo hatuwezi kuwasahau. Nawakubali sana, sio kidogo.
Basi next show ikiwa ni ya kwako, basi nione hebu hata mzee mmoja apande pale.
Hilo lazima tufanye kazi.
Si ndio?
Kama hiyo Kingwendu kina Bambo hiyo, sio kwa tunafikiria sana hiyo. Wazee wetu inabidi tuwape heshima bwana. Kuna vitu vingine tu lazima, hata kama alikuwa anafanya zamani unaweza kumtwist kuleta kwenye usasa, mnaongezea tu idea nini vitu kama hivyo, tunajadiliana tunajua tunafanyaje. Ila mimi na wish sana niwaone wakiendelea kwenye game, sababu bado wana talent, wana uwezo, bado wana passion na hicho kitu. Ukiona mtu mpaka mtu anazeeka bado anafanya hicho kitu, unajua ni kitu anakipenda sana, ana passion nacho.
Yeah. Sasa sisi ambao ndo damu changa, ambao ndo tuna trend kwenye dunia yetu ya sasa hivi, wao walikuwa wanafanya kipindi hicho cha analog, kwa sisi sasa hivi tupo kwenye digital. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwalete kwenye ulimwengu huu wa kidigitali. Ombi langu wakongwe, naomba sana kwenye hizi show ambazo unaziandaa mwenyewe kwa mikono yako, angalau hata moja wawili wawepo, pate riziki.
Hilo limepita ndugu yangu, halina upinzani leo.
Si ndio? Nimewaombea wazee wenzangu, nimewaombea kwa kijana. Eh bana, shukrani sana kwa time yako.
Basi pamoja cha umbea.
Sema god damn.
God damn.
Eh, hiyo god damn.